Na mtazamaji, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka ukiwa ni 2025, hujambo na karibu katika taswira ya Al Shifaa awamu ya saa 1. Jina langu ni Rajab Abubakar. Tukianza na kaunti ya Lamu ni kwamba onyo kali limetolewa kwa wanaume katika kaunti ya Lamu wanaowanyemelea wasichana wenye umri mdogo na kuwalazimisha katika mahusiano ya kingono. Viongozi wa jamii na maafisa wa usalama wamesema vitendo hivyo ni uhalifu mkubwa na waliohusika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, wanaume wameshauriwa kuzingatia sheria na kuepuka mahusiano ya aina yoyote ya kingono na watoto walio na umri chini ya miaka 18. Mamlaka zinasema kuwa juhudi za kukomesha dhuluma dhidi ya watoto zinaendelea huku jamii ikihimizwa kushirikiana kwa kutoa taarifa dhidi ya wahalifu hao.
Onyo kwa wanaume ni kwamba wewe ukishika mtoto mdogo hakuna njia ingine, unafungwa maisha. Na tuko na judges hapa Lamu County, in fact wanafunganga maisha. Ukishika na mtoto, bora tumefuatiliza ile kesi to the end, unahakikisha kwamba tumekufunga na tumefunga maisha. Kwa nini uende ukaozee jela? Na hiyo kazi ni kitu rahisi.
Nataka kusema wakati jambo lolote limetokea, kitu ya kwanza kufanya, hakikisha umepeleka ujumbe police station. Hiyo ni jambo la kwanza.
Muwe musikae na umedhulumiwa, lakini ukae nayo unaogopa. Usiogope. Wewe umedhulumiwa, report kwa vitengo vile vinavyostahili kwa serikali. Kuna chief ataleta police station na utasaidiwa.
Tusitumie sheria kwa mkononi mwetu. Wale ambao kama kuna njia yoyote dhulma imetokea, hasa kwa watoto wadogo, dhulma yoyote ikitokea, tuende kwa polisi. Kuna sheria, mahakama itafanya kazi yake.
So using your physical energy inasaidia sana kwamba wewe ile nguvu ambayo naturally it's within us, our sexual energy haikuumizi, unapata kuitumia kwa njia zingine.
Na tukisonga mbele ni kuwa ukanda wa Pwani umegeuka kuwa kitovu cha harakati za upinzani huku chama kipya cha Democratic Change for Party DCP kikiendeleza kampeni za kisiasa katika eneo hilo. Viongozi wakuu wa upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper na Rigathi Gachagua wa DCP waliongoza mkutano mkubwa wa hadhara ambapo walikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto hasa kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara na madai ya njama ya serikali kuinyakua bandari.
Harambee! Harambee!
Ni wimbi jipya la siasa lililoelekezwa ukanda wa Pwani, huku viongozi wa mrengo wa upinzani wakionekana kuimarisha juhudi zao za kukijenga chama kipya cha Democracy for the People's Party DCP kote nchini. Katika mkutano mkubwa wa hadhara ulioandaliwa Pwani, viongozi wakuu wa upinzani akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa naibu rais na pia ni kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua waliendeleza mashambulizi yao ya kisiasa dhidi ya serikali ya Rais William Ruto.
Vijana kauawa Kenya nzima, na wananchi wanasema vijana hawezi kuuawa tu ovyo, na hali serikali yoyote yenye mamlaka kamilifu kazi yake ni kuchunga maisha ya wananchi wake, lakini hii badala ya kuchunga maisha inawaumiza watoto, hawawezi kuvumilia hata kuwa criticized democratically. Tunakumbusha Kenya ni nchi ya demokrasia.
Aidha, Kalonzo alieleza wasiwasi wake kuhusu kile alichokiita njama ya kimya kimya kwa serikali kuinyakua bandari ya Mombasa bila ushirikishwaji wa wakazi wa Pwani.
Kama Wakenya sasa tunaangazia yale ambayo yanaendelea kwa Port of Mombasa. Huwezi kunyakua port ya Mombasa bila kufanya wananchi wa Kenya wenyewe wajue ni kitu gani kinaendelea. Tunajua uporaji ule mkubwa zaidi hapa Mombasa.
Kwa upande wake, Rigathi Gachagua alimshutumu vikali katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi COTU Francis Atwoli kwa kile alichokitaja kuwa ni kufumbia macho ubadhirifu mkubwa wa fedha za mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF unaohusishwa na wandani wa Rais Ruto.
Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure. Hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyekazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara.
Mkutano huo wa kisiasa pia ulihudhuriwa na viongozi wa Pwani akiwemo mgombea wa kiti cha ubunge cha Magarini, Furaha Chengo Ngumbao, ambaye alisema kuwa serikali imekuwa mstari wa mbele katika uhalifu wa wizi wa ardhi, hali inayochangia mateso kwa wenyeji ambao wamepoteza mashamba yao kiharamu.
Wanataka kutuibia shamba yetu ya maua hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu wameshikana na mashamba, wanaiba mpaka Kilifi, wanaiba mashamba kule Galana Kulalu. Nataka niwahakikishie hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulinipa wadhifa wa mimi ni NEC member ndani ya DCP, nasimamia vijana au michezo na nasimamia mambo ya utamaduni. Naomba nafasi ya Tuwakwehu, mnalipa nafasi yanu atulia shiriki nyumbani.
Tunawaambia ya kwamba sisi tunasubiri tarehe 9 mwaka wa 2027 ndio wajue ya kwamba supreme power belongs to the people of Kenya.
Tunawauliza hivi, tafadhali msidanganywe sasa. Chunga rasilimali zenu, mashamba yenu, poti ya Mombasa.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Ron Dupriz.
Na turudi kaunti ya Mombasa ambako viongozi wa kike katika kaunti ya Mombasa wamejitokeza kukemea mila na desturi zinazohusishwa na dini ya Kiislamu kwa kuchangia ukatili dhidi ya wanawake. Akizungumza katika hafla ya kuendesha kampeni ili kukomesha ukatili dhidi ya wanawake eneo hilo, Seneta maalum Miraj Abdillahi amekemea vikali hatua ya wanandoa kuvumilia mateso kwa kigezo cha kuvumilia kama inavyofundishwa na dini ya Kiislamu. Kauli hii imeungwa mkono na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake Aisha Mohamed na mwanaharakati wa haki za kina mama kutoka shirika la Muhuri Topista Juma, wakiwataka wanawake kutonyamaza wakidhulumiwa.
Kwa uchungu, kwa sababu visa vya dhulma za kijinsia vingi vinafanyika hapa Mvita, lakini kwa sababu ya tamaduni zetu, kwa sababu ya dini yetu ya Kiislamu na mila ambazo tumekuzwa nazo, tunapokwenda kwa makungwi kufundwa, huambiwa nyumba ina kuta nne, tustiri yale yanayoendelea katika vyumba vyetu. Na mila hii na desturi hii na dini yetu ya Kiislamu imefanya watoto wetu wa kike waendelee kuumizwa, kukandamizwa, kudhulumika ndani ya ndoa zao.
Lawitiwa, watoto wakirepiwa, na unakuta sasa mtoto yule leo amelawitiwa, anarudi anaregeshwa nyumba ya mtu kwa safety, na yule mtu aliyemchukua naye anachukua advantage, anamlala, anazidi kumdhulumu yule mtoto.
Hii affirmative action inasaidia common mwanamke yule wa nyumbani kwa njia gani? Na kama itahitaji tubadilishe katiba ili tuboreshe hiyo ofisi, basi hiyo ni kitu la lazima tufanye.
Na mtazamaji, turudi kaunti ya Kilifi ambako ni sasa miaka miwili baada ya janga la kihistoria la Shakahola katika kaunti hiyo lilipotokea. Baadhi ya wakazi waliotoa msaada wakati wa shughuli ya ufukuaji wa miili bado wanakumbwa na maumivu ya kiakili na kijamii. Wachimba kaburi waliojitokeza kusaidia wanasema maisha yao yamebadilika kabisa, wakikumbwa na ndoto za kutisha, msongo wa mawazo na hata kutengwa na jamii licha ya mchango wao kwa taifa.
Ikiwa ni miaka miwili imepita tangu kutokea kwa janga la kihistoria katika kaunti ya Kilifi eneo la Shakahola, kumbukumbu za tukio hilo bado zinaendelea kuwa mzigo mzito kwa wale waliokuwa mstari wa mbele kusaidia katika shughuli ya ufukuaji wa miili.
Wenyeji waliokuwa wachimba makaburi katika operesheni hiyo sasa wanazidi kuelezea hali ngumu wanayopitia. Wanasema kuwa licha ya juhudi zao za kusaidia serikali na taifa kwa ujumla, maisha yao yameathirika kwa kiwango kikubwa, huku wengine wakikumbwa na msongo wa mawazo, ndoto za kutisha na hata kupoteza mwelekeo wa maisha yao ya kawaida.
Unaota mtu ulikuwa unamjua, ni mtu ulikuwa unambeba, lakini saa hiyo hiyo ulikuwa wakati hiyo unaenda mfukua. Sasa saizi inakuwa anakuja tena kwa ndoto.
Mfano pale uko kwenye ile motion ya kuchimba ile, unaweza kuaruza mtu hapa kwa meno ukamwona. Sasa ile venye unafanya ile kazi pale, ndio hiyo kitu inakukujia kwa ndoto. Sasa unaweza amka ukokota, hutarudi tena kulala mpaka asubuhi.
Mzee mmoja alikuwa amezoea sana kukuja yeye na bike. Huyo mzee hope mimi ndo nilimuoa. Hiyo kaburi mimi ndo niling'oa mzee, hata bado namkumbuka huyo mzee. Yeah. So huwa yeye ndo anakuja kwa akili yangu sana mara nyingi yani.
Kulingana na baadhi yao, kazi hiyo iliwapa matumaini kuwa wangeweza kubadilisha maisha yao kiuchumi kwa sababu walitegemea kupata kipato kikubwa kutokana na mchango wao. Hata hivyo, matumaini yao yaligeuka kuwa ndoto ya mchana, kwani wengi wao wanasema fedha walizopokea zilitumika kwa njia zisizo na tija, hasa kwa matumizi ya ulevi na starehe nyingine, kutokana na ukosefu wa mwongozo wa kisaikolojia na kijamii waliokuwa wakihitaji.
Unachimba, ukifika huku unakunywa pombe mpaka masaa ya kulala hivyo, unalala, unaraukia kuchimba. Kukunywa tu, ulevi ndio kikaanzia hapo. Kwa sababu huwezi kuchimba hivyo ukiwa soba hivyo.
Kwa sasa, wanakiri kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi kuliko awali. Jamii imeanza kuwatenga wakiwaona kama watu walioshiriki katika jambo la kushtua na kuhuzunisha. Kutengwa huku kumechangia kuporomoka kwa shughuli zao za kila siku, ambapo walitegemea kazi za mikono kujipatia kipato cha kila siku.
Unaweza weka bike hapo ukawa hutapata mteja mpaka jioni. Sasa mtu anaona ukimbeba bado ile harufu itamfikia.
Anasema wewe ni mtu mbaya, wewe ni mchafu. Na haizi panda. Hata nakumbuka tulikuwa tuna break kama for 3 weeks. Inabidi ile pikipiki yangu mimi nilikuwa naacha nyumbani, naingia shamba nalima. Hakuna venye na boda boda. Up to saa hii sipigi boda boda. Ingine mimi nacheza football. Unaenda pale labda mmefungwa, mtu anakuambia hao ni watu wako Mackenzie wamefunga ndio maana tumeni hawawezi kucheza. Sasa ile inakuwa yani inakuwa affect sana mpaka unasema mimi sasa hii nikaachana zoezi kupiga boli nikaachana.
Kwa upande mwingine, wachache wameripoti kuwa wanakumbwa na ndoto mbaya usiku wakiona picha za miili walioifukua, hali inayowafanya washindwe kupata usingizi wa amani.
It's like hiyo harufu nilikuwa tunaipata huko kwa msitu. Ni kama nilikujiingiza kwa nyumba yangu, bado hiyo harufu huwa naisikia, ile harufu ya maiti. Sometimes wife huwa ananiamsha, ananiambia, jana wewe ulikuwa unaongea vitu za huko kwa Mackenzie, kwani hii kitu vipi, mbona haujakuwa serious mkaenda hata kama ni rehab?
Wamebeba mabegi, wamevaa zile nguo ambazo walikuwa wanavalishwa huko kwa watu ambao wamekufa, wamevaa kama magloves hivi. Hata wakati mwingine huwa nashtuka, hata naweza uliza, kwani kuna shida gani? Anasema shida ni hao watu wako kwa Mackenzie, vile nilikuwa naenda nikitoa hizo mwili kwa Mackenzie.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kilifi, eneo la Shakahola, jina langu ni Ongoche Mary.
Na kwingineko ni kuwa wito umetolewa kwa serikali kuwekeza zaidi katika miradi mbalimbali ya baharini kama vile kilimo cha kaa, mwani na matumbawe ili kusaidia wakazi wa visiwa kunufaika zaidi na rasilimali za bahari. Kwa sasa wakazi hao wamekuwa wakitegemea uvuvi wa samaki pekee licha ya kuwa zaidi ya 90% ya rasilimali za baharini hazitumiki ipasavyo. Wadau wa mazingira na maendeleo ya baharini wanasema kuwa uwekezaji wa kimkakati, sekta hiyo inaweza kuinua uchumi wa visiwa na kubadili maisha ya jamii kwa ujumla.
Sisi tunasema utaona jamii yetu huku ni maskini, lakini uvuvi haufungamani na umaskini.
Bahari, blue economy in general ni kitu cha mapato mingi, lakini leo hii tunasikitika kwamba wavuvi wetu wanatabiriwa kama wao ni maskini na ambapo blue economy yenyewe si kitu cha kimaskini. So tunaomba serikali invest sana kwa blue economy.
Kutaka kweli, hii ni siku ya kubwa sana huku kwetu katika kuadhimisha siku ya bahari ulimwenguni ambayo ni World Ocean Day, kwa sababu kuja kuangalia hapa Faza ama Lamu East na Lamu County, lakini sana sana Lamu East, kwamba uvuvi ndio kitega uchumi cha wakazi wa Lamu East sana sana. Kuja kuangalia almost 98 to 99% wa watu wa kutoka Lamu East wanategemea bahari.
Bahari ndio kila kitu kwetu. Kitega uchumi chetu ni bahari na kila kitu twategemea bahari. Wavuvi, wasamaki, wapweza, kila kitu.
Ningeomba serikali itusaidie sisi kwa vile watu ni wengi wenye kuvua. Overfishing inapatikana na vile vile pia wakazi wengi wategemea hii bahari. Tungeomba pia serikali ilete mbinu mbadala itusaidie katika hizi mbinu mbadala ili kuweza kuhifadhi bahari na vile vile watu kuinua kiuchumi.
Msimu huu wa mvua, mwezi wa 6, mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, kuna changamoto nyingi za bahari. Sasa hii samaki umepungua baharini, na upungufu wa samaki unasababishwa na hali ya anga. Sasa hii upepo ni mwingi, inasababisha samaki wanakimbia huko pwani, wanaenda bahari kuu.
Na mtazamaji, tuelekee kimataifa ambako kikosi cha wanamaji cha Israel kimeikamata boti ya misaada iliyokuwa inaelekea Gaza ikiwa na wanaharakati kadhaa akiwemo mwanaharakati maarufu raia wa Sweden Greta Thunberg. Wanaharakati hao wamezuiwa kuingia katika eneo lililozingirwa la Palestina. Boti hiyo aina ya Madeleine iliondoka Italia Juni mosi kwa lengo la kuifahamisha dunia kuhusu ukosefu wa chakula Gaza, ambao Umoja wa Mataifa umeelezea hali katika eneo hilo linalokumbwa na vita kuwa eneo linalokabiliwa na viwango au kiwango kikubwa cha njaa duniani. Na mtazamaji, tuvuke kispoti ambapo michezoni tunaangalia mechi za shule za upili ambazo zilikamilika siku ya Ijumaa. Tukianza na kaunti ya Mombasa ni kwamba shule ya upili ya Mvita Boys waliibuka mabingwa kwa kuifunga Chuda Secondary mabao 2-1 kwenye fainali iliyopigwa katika uwanja wa Tononoka. Mikindani High School walitoa ubingwa baada ya kuwazidi St Charles Lwanga kwa penalti ya mabao 4-3 baada ya sare ya bao 1-1. Kajembe Secondary walishinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Bakarani Secondary wakionyesha ubora mkubwa wa kiufundi na kasi. Tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo shule ya upili ya Ganze Boys walitoa ubingwa baada ya kuwafunga Sokoke Boys katika fainali ya magoli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa mapema kipindi cha kwanza kupitia shambulizi la haraka na bao la pili likafungwa dakika ya 76 na nahodha wao Daniel Charo. Mwalimu mkuu wa Ganze Boys aliwapongeza wachezaji kwa nidhamu na kujituma katika mechi hiyo. Na mtazamaji, tumalizie na taarifa za kimataifa ni kuwa timu ya Ureno ilishinda kombe la UEFA Nations League kwa mara ya pili baada ya kuibwaga au kuwabwaga majirani zao Hispania kwa mikwaju ya penalti ya mabao 5-3 kufuatia sare ya mabao 2 katika muda wa kawaida na wa nyongeza. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la kuongeza. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeweza kutegea taarifa hii ama taswira hii ya Al Shifaa awamu ya saa 1 hadi siku ya Jumatano panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nimekuwa msomaji wako Rajab Abubakar.